Long live Kenyans, long live! Long live! Long live the people, long live! Long live!
Wakahongana kotini, mpango hiyo ikasimamishwa.
We have witnessed an escalation of attacks on Kenya's judiciary through utterances by various leaders, including the President of the Republic of Kenya.
What we will not allow is judicial tyranny and judicial impunity.
Tekeleza katiba, tekeleza! Tekeleza! Tekeleza katiba, tekeleza! Tekeleza!
We are dealing with a regime that is gone rogue.
The Judicial Service Commission will only act on the basis of evidence and not on blanket statements or allegations that have not been substantiated.
I am telling my viewers, both in Mbololo and countrywide, internationally, we subscribe to this channel. It's a nice channel.
And please, please subscribe to this channel because we are going to do big, big things.
TV show. Please subscribe, make sure you like and share this video.
They can have more subscribers.
Jaji Mkuu wa Mahakama ya Upeo Martha Koome amemjibu Rais Ruto aliyesema kuwa kuna ufisadi ndani ya idara ya mahakama.
We will protect the independence of the judiciary. What we will not allow is judicial tyranny and judicial impunity. That we will not allow.
Koome akimtaka rais kuwasilisha ushahidi au mashtaka mbele ya mahakama kuhusu ufisadi badala ya kutoa cheche za maneno.
The Judicial Service Commission, which is the body mandated by the Constitution to deal with matters of complaints, will only act on the basis of evidence and not on blanket statements or allegations that have not been substantiated. Doing otherwise will mean that we will be overthrowing the Constitution.
Mashirika ya kutetea haki za binadamu nao wamepaza sauti wakimkashifu rais kwamba amekosa kuheshimu katiba na uhuru wa idara ya mahakama.
Really, if a president makes such statements, then probably the judiciary might end up getting intimidated by such statements. But we expect the judiciary to be independent.
Katika mahojiano na mojawapo wa vituo vya habari nchini, rais wa chama cha mawakili Eric Theuri alikiri kuwa idara hiyo kama ofisi zingine za serikali ina mui na mwema wake. Aidha, Theuri alimtaka rais kufuata taratibu za kisheria ili kuepuka pingamizi na michafuko hasa kutoka kwa vinara wa Azimio la Umoja wa Kenya.
The president, therefore, as the foremost custodian of the rule of law, should refrain from undermining the judiciary and instead utilize legal avenues at his disposal to challenge decisions that he finds aggrieved.
Kinara wa Azimio Raila Odinga naye pia amekashifu rais kwa kutoa semi ambazo zinaweza kuhujumu uhuru wa mahakama.
We are dealing with a regime that has gone rogue. It took us a long time to come up with this constitution. The struggle to get a new constitution was not an easy one. We lost people in the process. For example, the people who did not want to hear the word devolution. And you know that we lost Odhiambo Mbai, who was the chairman of the Devolution Committee at Bomas of Kenya.
Ni kweli Wakenya wanaoishi katika mitaa ya madongo poromoka wanahitaji nyumba na kuishi katika mazingira safi. Mradi huu wa serikali ni mzuri ila umezua hisia mseto kutoka kwa watetezi na wafanyikazi wa umma inapofika katika utekelezaji wake. Rais Ruto naye anasema hakuna aliye na uwezo wa kusimamisha mradi huu wa nyumba za bei nafuu kwani utawaletea ajira vijana wengi.
So we have no time to waste. There is no room for delay. There is no room for sabotage. This program is not stoppable. This program is unstoppable. Ama namna gani jameni? Tuko pamoja? Wananchi mnasema ama mnataka tu negotiate na hawa watu? Ati kuna mtu mwingine ati wananiambia ati kwa sababu Ati ile serikali ingine ilikuwa na budget ati ya kuhongana kotini.
Mifumuko ya bei inaendelea kuwakata maini akina pangu pakavu, kinyume na ahadi za kampeni. Wananchi hawapo tayari kungoja ati uchumi uimarike ilhali jamaa zao wanakufa njaa.
Kuna wale wanafanya kwari, wanatuletea mawe, wanatuletea kokoto, wanafanya kazi huko. Kuna transporters wanatuletea, na kuna wale wanafanya kazi hapa site. Ni kweli ama si kweli? Wote hawa wanafanya kazi hapa kwa site. Tuko na chuma. Kuna wale wanafanya kazi kwa factory ya chuma, kuna wale wanafanya transportation ya chuma, na kuna wale wako hapa wanafanya kazi na hiyo chuma. Hiyo laini yote ni nafasi ya ajira. Hapa kwa site kuna watu wanauza simiti, kuna simiti inatumika hapa. Kuna wale wanafanya kazi kwa kampuni ya simiti, kuna wale wanafanya uza simiti huko katikati, kuna wale wanatuletea transportation ya simiti ifike hapa, na kuna ile watu wanafanya kazi hapa kutumia hiyo simiti. Ni kweli ama si kweli?
Vibaraka kutoka mrengo wa Kenya Kwanza hawajui zuri au baya. Wamejitia ujeba ambao ni istilahi muhimu kusababisha ghasia. Wanauwasha moto ambao itakuwa vigumu kuupoesha.
People power! Power! People power! Power! People power! Power! Long live Kenyans, long live! Long live! Long live the people, long live! Long live! Down the dictatorship, down! Down! Kanyaga dictatorship, kanyaga! Kanyaga! Kanyaga dictatorship, kanyaga! Kanyaga! Forward to defend the constitution, forward! Forward! Our people united shall never be defeated. The lawyers united shall never be defeated. Advocates united shall never be defeated. Defenders united shall never be defeated. Viva comrades, viva! Viva!
Safu hii inatoa wito kwa Rais Ruto na uongozi wake kusikia kilio cha wengi. Kuongeza kodi si suluhu la kudumu. Buni sera endelevu ambazo zitavutia wastawishaji kuwekeza pakubwa nchini. Mahakama nayo isimame kidete kupambana na ubadhirifu, kuwachukulia hatua kali kisheria mafisadi, kwani ni donda ndugu katika ujenzi wa taifa.
Therefore, Chief Justice Martha Koome and your team, we want to say as Law Society that we stand in solidarity. We are not even here to ask you to issue any favorable orders, but just as the President has said, to do the right thing under the law. If this country is not under the rule of law, then it can only mean we are under the jungle law, and that cannot happen.
We join the Law Society of Kenya, the Judicial Service Commission, and the Kenyan people in condemning the attacks and urge government officials to refrain from antagonizing the operations of the judiciary with the cornerstone, which is the cornerstone of any just society.
Langu jina ni Gabriel Mwakoma na haya ni makala ya Upekuzi.
I am telling my viewers, both in Mbololo and countrywide, internationally, we subscribe to this channel. It's a nice channel.
Hello, welcome to the Gabriel TV.
And please, please subscribe to this channel because we are going to do big, big things.
That just leave your comments, like, and subscribe to the channel.
And welcome to the Gabriel TV show. Please subscribe, make sure you like and share this video.
They can have more subscribers.
I'm in the Gabriel Show.
Remember to subscribe and like down below.
Welcome to the Gabriel TV. Make sure you subscribe, comment, share.
Hello and welcome to the Gabriel TV.
And this is
the Gabriel TV.